A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukianza na somo letu la hadithi katika sehemu ya mwanzo kulingana na haja, basi tutazungumzia yenye kuharibu funga. Na hapa tutaongelea jambo moja tu ambalo ni hali ya mtu kuingiliwa na asubuhi akiwa katika hali ya janaba. Alhadith, hadithi inasema Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, man asbaha junuban asbaha muftira, yule ambaye atapambazukiwa hali ya kuwa na hali ya janaba, asbaha muftira, basi huyo atapambazukiwa hali ya kuwa hana funga, saumu yake itaharibika. Qala Ar-Rabi', amesema al-Imam Ar-Rabi' kutoka kwa Abi Ubaida, kutoka kwa Urwa ibn Zubair na Al-Hasan Al-Basri na Ibrahim An-Nukhai na baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa wamesema, man asbaha junuban asbaha muftira, atakayepambazukiwa hali ya kuwa na hali ya janaba, basi huyo funga yake itaharibika. Wayadrauna anhu alkafara, na mtu huyo wanamuondoshea kafara. Hadithi hii kutoka kwa Abi Huraira pia imepokewa na al-Imam Muslim na kadhalika ameipokea Imam Bukhari kwa ishara, na pia imepokewa na Imam Malik katika kitabu chake maarufu Al-Muwatta. Ama katika hukumu ya kuharibika saumu, amesema Al-Imam As-Salimi rahimahullah, funga yake itaharibika na itamlazimikia yeye ailipe siku hiyo. Yani baada ya Ramadhani kumalizika, mtu huyo itamlazimikia yeye kuilipa ile siku ambayo aliamka hali ya kuwa yupo katika hali ya janaba. Anasema al-Imam Salimi, wala hatatoa fidia, na fidia au kafara itamlazimikia mwenye kufanya hilo kwa makusudio. Mfano, mtu aliyelala ikamtokea hiyo hali akashtuka na asiende kuoga mpaka ikafika asubuhi, au ibilisi akamzidia akaendekeza zaidi usingizi kuliko kwenda kuoga na kujisafisha mpaka ikafika asubuhi, basi huyo atakuwa amefanya kusudi na saumu yake itakuwa imeharibika. Ama yule ambaye ameshtuka tu asubuhi na akajikuta yupo katika hali hiyo, kisha akafanya haraka kwenda kujisafisha na kuoga, basi huyo hatakuwa miongoni mwa waliofanya kusudi na funga yake haitaharibika. Amesimulia Ibn al-Mundhir kutoka kwa Al-Hasan al-Basri na Salim ibn Abdullah ibn Umar ya kuwa wamesema, mtu wa namna hiyo, yani yule mtu ambaye atafanya kusudi, ataitimiza funga yake katika siku hiyo, thumma yaqdihi, kisha atakuja kuilipa funga hiyo, yani pale baada ya Ramadhani kumalizika atakuja kuilipa ile siku ambayo ilimkuta hali hiyo na akafanya kusudi. Ama kuitimiza funga katika siku ile ni kujizuia kula mpaka pale litakapozama jua. Chakula cha aina yoyote mtu huyo atajizuia kukila na hataruhusika kufanya hivyo mpaka jua lizame. Hadha wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma.